Nishinda mimi Kito.
Mimi ni mchawi na wewe mwalimu. Stop! Shobo!
Naitwa Baraka. Labda mmeshasikia kisa changu au labda hii ndiyo mara ya kwanza mnakisikia, lakini nawaambieni haya niliyoyaona na kuyapitia yaliacha alama isiyofutika ndani yangu. Niliamini sana sayansi na mantiki mpaka nilipokutana na Kito. Nisikilizeni ninavyowasimulia safari yangu hii ya ajabu, safari ambayo imeacha doa lisilofutika ndani yangu. Naogopa, naogopa sana. Haya sasa, nifanyie hisani kidogo. Upande wa kulia kuna kitufe kimeandikwa subscribe, kibonyeze hapo. Kama tayari, twende kazi. Kazi yangu mimi ni mwalimu. Niliwasili shuleni nikiwa na matumaini mapya kutoka huko mkoani. Jua la asubuhi lilinipa nguvu mpya na niliona fursa ya kutoa mchango wangu. Walimu wenzangu walinipokea vizuri tu, lakini ghafla walibadilika walipoanza kunipa maonyo. Mwalimu Rehema na mwenzie walisema hivi:
Kito na familia yake ni wachawi, kuwa makini naye.
Nikacheka tu. Niliona walimu wenzangu wanaleta mambo ya zamani, nikasema huku nikijiamini,
Uchawi? Hizo ni hadithi za kusini wenzangu.
Maneno yangu yalikuwa madhubuti, niliamini niliyoyasema, lakini sikujua jinsi maneno hayo hayo yangekuja kunitesa huko mbeleni. Kadri siku zilivyokwenda, nilianza kumjua huyo kijana Kito. Alikuwa mkimya sana, mwenye macho meusi yaliyobeba siri nzito. Akili yake ilikuwa mbele ya umri wake. Kila nilipouliza swali darasani, Kito alijibu kwa usahihi usiotarajiwa. Ilikuwa ni kana kwamba ana majibu ya maswali yangu kabla hata sijauliza. Ni kana kwamba alikuwa akisoma mawazo yangu. Siku moja, kalamu yangu ilipotea mezani ghafla mno. Kila nilipojaribu kuitafuta, nilitafuta kila sehemu. Nilipotaka kukata tamaa, Kito kwa sauti ya chini iliyobeba uzito fulani hivi aliniambia,
Angalia chini ya kiti chako mwalimu.
Na kweli kalamu ilikuwepo. Nilishtuka, lakini nikajipa moyo, huku nikijisemea ni bahati mbaya tu, Baraka, usifikirie sana. Nilikuwa nikipingana na ukweli, ukweli uliokuwepo wazi. Lakini hizo nilizozani ya kwamba ni bahati mbaya hazikuishia hapo. Matukio ya ajabu yalianza kujitokeza mara kwa mara. Siku moja nilikasirishwa sana na majibu ya kijana huyu Kito. Nilikasirika sana.
Wanasema wewe ni mchawi. Sasa leo nitakuonesha.
Ikapelekea nikamwazibu vibaya sana. Jioni hiyo nilipokuwa nikirudi nyumbani, pikipiki yangu ilizima ghafla katikati ya pori lenye giza nene. Nilijaribu kuiwasha tena na tena, lakini haikuwaka. Ghafla macho ya paka yaliyokuwa yaking'aa yalionekana mbele yangu, yakinitazama kwa umakini usio wa kawaida. Nilihisi mwili wangu ukifa ganzi, ukisimama kwa hofu isiyoelezeka. Saa kadhaa baadaye, pikipiki yangu iliwaka yenyewe bila ya kuguswa, na nilipoona hivyo, nilikimbia mbio kurudi nyumbani nikiwa nimejawa na hofu iliyoninyima usingizi. Hofu haikuishia hapo. Nikiwa nimechanganyikiwa, niliamua kwenda kutembelea familia ya Kito. Nyumba yao ilikuwa imejitenga mbali na makazi ya wanakijiji.
ikijificha nyuma ya mti mkubwa. Siku sita. Nilipokaribia, nilianza kusikia sauti za ajabu zikitoka ndani, kama vile wanyama wa porini na nyimbo za kale zinazofanana na zile nyimbo za mizimu. Niliwaza, hawa ni watu aina gani? Nilipobisha hodi, hakuna aliyejibu. Ghafla dirisha dogo lilifunguliwa polepole na macho ya mzee mmoja yaliyokuwa yaking'aa kwa rangi ya kijani yalinitazama kwa sekunde chache, kisha akajificha. Nilihisi ubaridi mkali ukinipitia, na bila hata ya kufikiria wala kuaga, niligeuka na kukimbia kwa kasi. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakienda mbio wakati huo. Sikuweza kueleza ni nini kilinitisha, lakini hofu ile ilikuwa ni halisi kabisa. Niliogopa sana. Ni nini hiki? Hawa ni watu aina gani? Hayo ndo maswali yaliyokuwa yakipita kichwani mwangu. Hofu sasa ilianza kunitafuna kila siku. Nilijikuta nikishindwa kulala vizuri, nikisumbuliwa na ndoto za kutisha. Wanafunzi walikuwa wakimkwepa Kito, na hata walimu wenzangu waliniona nikiwa sipo sawa.
Mbona haupo sawa? Unawafuatilia familia ya Kito. Bora uache, sio yatakukuta makubwa.
Ilikuwa wazi nilikuwa sipo sawa. Siku moja nilipokuwa nikisimamia mitihani darasani, ghafla karatasi ya mtihani ya Kito ilianza kujijibu yenyewe, herufi zikijichora kwa wino uliong'aa, kana kwamba mkono usioonekana ulikuwa ukiandika. Nilishtuka, macho yakanitoka. Niliwaza, hii inawezekanaje? Nilijaribu kufuta herufi hizo, lakini haikuwezekana. Nilipiga kelele ya hofu huku sauti yangu ikitetemeka.
Hii inawezekanaje? Haiwezekani.
Siku iliyofuata nilifunga vilago vyangu. Hakuna aliyenilazimisha, lakini nilikuwa nimefanya uamuzi wangu. Nilienda moja kwa moja kwa mkuu wa shule, nikamwangalia machoni na kusema kwa sauti ya kukata tamaa,
Naomba nihamishwe mkuu, popote, ili mradi si hapa.
Mkuu wa shule aliniangalia kwa jicho la huruma, akaelewa nilichokuwa napitia. Akaniambia, hakuna tatizo Mwalimu Baraka, na kuelewa. Alinipa ruksa ya kuondoka. Nikiwa naondoka kutafuta stendi, ghafla mbele yangu kilitokea kitu ambacho kilinifanya nisimame. Mwili wangu ulikufa ganzi. Nilitamani kufa papo hapo. Moyo ulikwenda mbio. Nilitamani kukimbia lakini sikuweza. Nilisimama tuli. Haya sasa, ili kujua nini kilimtokea Mwalimu Baraka, usisahau kusubscribe kwa sababu kipande cha pili kinakwenda kuachiliwa hapa hapa Munde Stories. Yajayo katika episode 2.
Ukwenda wapi mwalimu? Rudi shule haraka.
Tumfanye nini huyu mwalimu?
Tumfanye supu.